Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko Marekani. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana Harmonize anazidi kuwa karibu, anazidi kuenjoy maisha, anazidi kuendelea kuspend time kule Marekani USA, sehemu ambayo bwana tunafahamu kabisa ni moja kati ya sehemu ambazo ni za kinyamwezi sana, yani ni sehemu ambayo of course msanii bwana akiwa kule Marekani hujui kabisa kwamba mambo ni moto kweli kweli. So Harmonize bwana yupo bado Marekani mpaka sasa hivi na yupo kule kwa ajili ya tour ambayo ni tour yake ambayo inafahamika kwa jina la hii ni tour ambayo ni exclusive kabisa, inaitwa Single Boy World Tour, na tayari Harmonize ameshaanza kuperform na ameperform katika majimbo matatu kule Marekani, kitu ambacho ni very awesome bwana, kutokana na hivyo vitu ambavyo vinaendelea. Lakini sio tu kwamba ana perform huko Marekani, vile vile ni kwamba Harmonize bwana anaendelea na mishe nyingine kama vile kufanya production ya video akiwa huko huko Miami, Florida, huko nchini Marekani. Ni vitu ambavyo ndio maana nakwambia kwamba mambo bado ni moto sana kwa upande wa Konde Boy akiwa yupo huko Marekani. So kwa sasa hivi anaendelea kushuti video na alisema kwamba anashuti video mbili, na hivi karibuni tumekuwa tukimuona akiwa yuko karibu sana na mwanadada ambaye naye pia ni msanii wa upande wa mziki wa dancehall anaitwa Spice. Sasa huyu Spice bwana, watu wengi sana nadhani walikuwa hawamfahamu. Unajua wabongo bwana uaga hawajui wasanii kutoka genre tofauti tofauti, sana sana uaga wanawajua wasanii wengi sana kutoka Marekani ambao wanaimba labda R&B na hip hop. Umeona, lakini kuna wasanii wa dancehall ambao na wenyewe pia wanafanya vizuri sana kule Marekani. So Spice bwana ni msanii wa Kijamaika ambaye sasa hivi makazi yake yapo kule Marekani, anafanya mziki huo wa dancehall, na Spice bwana amekuwa akijihusisha na mambo mengi tu tofauti tofauti, na this time around ni kwamba kwa watu ambao labda walikuwa hawamjui Spice anajihusisha na nini au ni nani anafanya nini, nilijitahidi kidogo kukupa uelewe kwamba huyu msichana ambaye tunamuona yuko karibu sana na Harmonize ni nani na anafanya vitu gani. Ni kwamba huyu dada bwana ameshafanya kolabo na Sean Paul pamoja na Shaggy katika nyimbo moja, nyimbo ambayo imempatia umaarufu mkubwa zaidi Marekani na imefanya vizuri katika platform tofauti tofauti kama YouTube, ina zaidi ya views milioni 100 kama na 90 na umeona eh? Lakini pia vile vile ana hizo nyimbo zenye views zaidi ya milioni 100, ana nyimbo karibuni 6. YouTube yake ina subscribers zaidi ya almost milioni 3. Account yake ya Instagram ina follow kama milioni 4.6 hivi. Umeona, kwa hiyo unajua unaanza kuelewa sasa kwamba huyu Spice kwamba ni msanii mkubwa sana ambaye Harmonize yuko na karibu. Kiundani zaidi nataka leo nikufahamishe huyu Spice ni nani kiundani zaidi. Au vipi bwana? Huyu mwanadada anaitwa Gracie Latoya Hamilton, amezaliwa tarehe 6 mwezi Agasti mwaka 1982. Huyu kwa kitaalam au kwa jina lake la kiprofessional name lake anaitwa Spice. Yeye ni Jamaican dancehall recording artist, singer, songwriter, actress and businesswoman. Yani which means kwamba huyu yeye ni mwanadada wa Kijamaika ambaye anajihusisha na mziki wa dancehall na pia vile vile ni mwandishi wa nyimbo, ni mwandishi wa nyimbo, ni mwigizaji na anafanya biashara tofauti tofauti. Umeona? Na kiukweli anafahamika kwa vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya, na pia vile vile amekuwa na achievement, yani amefanikisha mambo mengi tu katika mziki wake huo wa dancehall akiwa huko Marekani kutoka Jamaica. So ana umri wa miaka 40 mpaka sasa hivi. Umeona? Anaishi ni Mjamaika, amezaliwa Spanish Town huko Jamaica. Kama nilivyokutajia hapo awali kwamba amezaliwa tarehe 6 Agasti mwaka 1982, ana umri wa miaka 40 kama nilivyosema. Aha, okay. Pia vile vile ni kwamba ameanza mziki tokea mwaka 2000. Umeona? Ameanza mziki tokea 2000 mpaka hii hapa ni 2023. It means kwamba ana miaka 23 kwenye game. Ameshafanya vitu vingi sana, ndio maana nikakwambia hivyo kwamba amefanya vitu vingi mno. Umeona, ana watoto wawili, lakini pia vile vile anaimba reggae ukiachana tu na dancehall. Pia vile vile huyu dada kwa vile ndio maana nikwambia huyu ni Mjamaika, lakini pia vile vile anaimba reggae. Umeona bwana? Haya, sasa ngoja tucheki vitu ambavyo amevifanikisha katika career yake ya mziki huyo bidada Spice. Umeona, nataka tuangalie hapa tunzo na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo Spice ameshavifanya katika career yake ya mziki tokea alivyoingia katika mziki wake. Au vipi bwana? Nataka hapa tucheki award na nominations ambazo ameshawahi kuzipata. Huyo Spice bwana ni kwamba alishawahi kuwa Alishawahi kuwaga Dancehall Singer of the Year, yani mwanamuziki bora wa mziki, yani huyu alishawahi kuwaga mwanamuziki bora wa dancehall kwa mwaka 2016 kupitia ngoma yake inaitwa Nido Eye. Lakini pia vile vile alishawahi kufanya collaboration kali, pia alishawahi kuwaga msanii bora wa kike mnamo mwaka 2017. Lakini pia mwaka 2007 alishawahi kuwaga DJ bora wa kike kwa mwaka 2007. Umeona? Lakini pia vile vile alishawahi kuwaga msanii bora International Artist of the Year mnamo mwaka 2010. Hizo zote ni tunzo ambazo ameshawahi kuzikamata. Umeona? Alishawahi kuwaga msanii bora wa mziki wa dancehall kwa mwaka 2011. Umeona? Best Reggae Album, album yake inaitwa 10, ilishawahi kuchukuaga hiyo category ya Best Reggae Album katika Grammy Award. Sasa unaweza kuona jinsi gani huyu bidada yuko vizuri. Ngoja nikuelezee hii Best Female Artist of the Year hii ilikuwa ni inaitwa Halipo's Digital Music Awards, hiyo ni ya mwaka 2017. Alafu EME Awards huku alishawahi kuwa kupata hiyo nomination ya Dancehall Song of the Year. Lakini pia vile vile kwenye upande wa kuanzia mwaka 2022 sasa kupitia tunzo za Grammy huyu bidada alishawahi kuwa nominated kama best, alishawahi kushinda tunzo ya Best Reggae Album of the Year. Bwana, ngoma yake kwenye album yake inaitwa 10. International Reggae and Music World Awards huku ameshawahi kushinda kama Best Female DJ ye mwenyewe, na pia vile vile Mobo Awards alishawahi kuchukuaga tunzo ya Best Reggae Act kuanzia mwaka 2016, na pia vile vile akachukua tena mwaka 2021. Umeona eh? Kwa hiyo umeshaelewa kwamba mtu mpaka ameshawahi kuchukua tunzo kubwa kama hizo za Grammy, ujue kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii wakali. Na huyu bidada ana studio, ana album mbili tu, album moja inaitwa 10, nyingine inaitwa Emulated. Umeona? Aha, na pia vile vile kama nilivyokuambia kwamba ni mwanamama ambaye ana watoto wawili. Career yake ya muziki imeanza tokea mwaka 2000 mpaka sasa hivi mwaka 2023. So huyo ndo Spice, kama ulikuwa mfahamu bwana, Spice ndo huyo. Na hiyo ndio biography yake nimekusomea chapchapu, kwa hiyo ujue kabisa kwamba bwana Harmonize ana hang out na mwanadada ambaye ni Grammy Award winner. Yani huyu dada ni Grammy Award winner. Yani ameshawahi kuchukua tunzo kubwa duniani kwenye upande wa mziki ya Grammy, na alichukua kupitia album bora ya reggae duniani. So huyo ndo Spice ambaye tunamuona mara kwa mara yuko na Harmonize kule Miami, Florida nchini Marekani. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.